Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na darasa zetu za hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika kitabu cha Al-Wafi ambacho ni sherhe ya kitabu mashuhuri cha Al-Arba'in An-Nawawiyya, na ni katika dhurufu za kimaisha hapa na pale, kwa hiyo tulisita kidogo kutokana na changamoto fulani fulani, lakini darsa pia zipo, tunaendelea kama kawaida, na insha Allah Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuende na kitabu hiki mpaka tufikie mwishoni mwake. Na leo tunaendelea katika ukurasa wa 26 katika nambari 2 hapo aliposema Shekhe, nafkhu ruh. Nafkhu ruh maana yake kupuliziwa roho. Ittafaqa alulamau, wamekubaliana ama wamewafikiana wanavyuoni, ala anna nafkha ruhi, kwamba hakika ya kule kupuliziwa roho, fil janini, kwa yule mtoto aliyopo tumboni, yakunu baada mudhiyi 120 yauman, yakunu inakuwa ama inapatikana baada mudhiyi, baada ya kupita 120 yauman, siku 120, ala alijtimai baina zawjaini, juu ya kukusanyika makukutana mume na mke. Wadhalika, na hilo, tamamu arba'ata ashhuri, ni kutimia miezi 4, wadukhuluhu, na kuingia kwake, fil khamisi, mwezi wa 5. Wa hadha, na jambo hilo, maujudun, ni lenye kupatikana, bil mushahada, kwa kuonekana, ni jambo ambalo linafahamika. Wa alaihi, na juu ya kauli hii, yuawalu, hutegemewa, fima yuhtaju ilaihi, katika yale mambo ambayo huhitajiwa, minal ahkami, kutokana na hukumu mbalimbali ambazo miongoni mwake minal istilhaqi, kutokana na kuunga nasabu. Istilhaqi, kuunga nasabu, kwa maana istilhaqi ni ile iddiahu wa nisba iddiahu wa nasabahu ila nafsihi, sawa, ni mtu kudai na kunasibisha kitu kwake yeye. Kama mfano kudai nasabu, kudai bwana huyu ni mtoto wangu, sawa. Wujubu nafaqat, na kuwajibika nafaka, matumizi. Wadhalika, na hilo, lithiqati, ni kwa kuyakinisha kabisa, biharakati ljanini fi rahimi, kuwepo ule haraka, mtikisiko wa mtoto katika tumbo. Wa min huna, na kutokea hapa ama kutokana na kauli hii, kanatil hikmatu, ndo imepatikana hikma, imekuwa hikma, fi anna almar'ata, kwamba hakika ya mwanamke, almutawaffa anha zawjuha, aliyefiliwa na mume wake, ta'taddu arba'ata ashhurin wa ashratu ayamin, anakaeda kwa muda wa miezi 4 na siku 10, lituhakika, ili ipatikane kuhakikishwa, baraatu arrahimi, kuepukana kuwepo kitu katika tumbo lake, bibulughi hadhihi almudda, kwa kupatikana muda huu, duna dhuhuri athari alhamli, pasi na kudhihiri athari yoyote ya ujauzito. Waruhu, na roho, ma yahya bihi linsanu, ni kitu ambacho anakuwa hai kwa hicho kitu mwanadamu, ama ni kile ambacho anahuika nacho kwa ajili ya hicho kitu mwanadamu. Arruhu, roho, ma yahya bihi linsanu, ni kile ambacho anahuika mwanadamu ama anakuwa hai kwacho mwanadamu. Wa huwa, nayo hiyo roho, min amri llahi taala, ni katika mambo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, kama akhbara fi kitabihi alaziz, kama alivyoelezea mwenyewe kuhusu hilo katika kitabu chake kitukufu cha Al-Qur'an, pale Mwenyezi Mungu aliposema, wayasalunaka anir ruh, na wanakuuliza wewe kuhusu habari za roho. Qulir ruhu, sema roho, min amri rabbi, ni katika mambo ya Mola wangu. Wama utitu minal ilmi, na wala nanyi hamkupewa minal ilmi, katika elimu, illa qalila, isipokuwa kidogo tu. Hiyo ni aya ya 85 ya suratu Al-Israi. Wa fi sharhi Muslim linawawi, na katika sherhe, maelezo yaliyomo katika sherhe ya al-Imamu An-Nawawi aliposherehesha Sahihu Muslim, Imamu Nawawi anasema arruhu, roho, jismun latifun, ni kiwiliwili ama ni mwili, ni kitu ambacho ni chepesi. Latifun ni kiwiliwili chepesi. Sara fil badani, kinachopita katika mwili. Mushtabakun, chenye kuchanganyika ama kuingiliana. Mushtabakun bihi, chenye kuchanganyika. Ishtibaka almai, mchanganyiko wa maji. Biludi alakhtari, na kijiti cha kijani. Wa fi ihyai ulumiddini lilghazali, na katika maelezo yaliyopo katika Ihya Ulumiddin, kitabu cha Imam al-Ghazali, na ni katika vitabu vikubwa sana. Imam Ghazali yeye huko anasema arruhu, roho, jauharun, ni johari, mujarradun, iliyopwekeka, mutasarrifun, yenye kubadilika, fil badani, katika mwili. Tahrimu isqatul janini, uharamu wa kutoa ujauzito. Ittafaqa alulamau, wamekubaliana wanavyoni. Hapa alulamau kwa maana alfuqahau, sawa eh? Wamekubaliana ala tahrimi isqat aljanini, juu ya uharamu wa kutoa mimba, baada nafkhi ruhi fihi, baada ya kupuliziwa roho katika ile aljanin. Janin tumeelezea ni yule mtoto ambaye yupo tumboni kwa mama yake. Waatabaru dhalika, na akazingatia kufanya hivyo, jarimatun, ni kosa. Sawa, ni jarima kwa maana ya kosa. La yahilu lilmuslimi an yafalahu, haifai kwa mwanadamu kulifanya kosa hilo, jambo hilo. Liannahu, kwa sababu jinayatun, ni kosa, ala hayyin, juu ya kiumbe ambacho kipo hai, mutakamilil khalqi, kilichokamilika umbo ama umbile, dhahiril hayati, kilichodhihiri uhai. Watajibu diyatu, na italazimika kutoa dia, fi isqatihi, katika kutoa mimba, inazala hayyan, ikiwa atatoka kiumbe hai, thumma mata, kisha akafa, itajibika kutoa dia. Wa uqubatun maliya, na adhabu ya mali ama adhabu ya kutoa mali, aqallun minha, ni chache kuliko hiyo kutoa dia, inazala maitan, ikiwa atatoka hali ya kuwa ameshafariki. Kwa maana akitoka kwa shafariki inakuwa ni aqallun min dia, sawa, haitokuwa ni dia yenyewe. Kwa hiyo kadhi ama hakimu yeye ataangalia ahukumu vipi, lakini ikiwa atatoka kile kiumbe tayari ashafariki haitokuwa ni sawa sawa na ikiwa ametoka yupo hai kisha akafariki. Wa ama isqatul janin, ama kutoa ujauzito kabla nafkhi ruhi fihi, kabla ya kupuliziwa roho, faharamun aidan, kufanya hivyo ni haramu. Sawa. Wa ila dhalika, na katika msimamo huu, dhahaba aghlabul fuqahai, wameendea wanavyoni wengi, aghlabu ya wanavyoni wamepita katika kauli hii kwamba kutoa ujauzito hata kama kabla ya kupuliziwa roho pia ni haramu. Sawa. Wadalilu, na dalili, ahadithu sahiha, ni hadithi nyingi ambazo ni sahihi, afadat, zenye kujulisha, zenye kufaidisha, anna takhliqa, kwamba hakika kule kuumbwa, yabdau, huanza na hupatikana, fi nutfa, katika letone la manii, baada an tastaqirra fi rahimi, baada ya kukaa katika arrahim, katika tumbo la mama. Sawa. Faqad rawa Muslim, kwa hakika amepokea al-Imam Muslim an Hudhaifa ibn Asyad, kutoka kwa Hudhaifa bin Asyad, anna nabia sallallahu alaihi wa sallama, kwamba bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha marra bin nutfati 42 laila, itakapopitiwa, idha marra bin nutfa, itakapopita kwa tone la manii ama litakapopitiwa lile tone la manii, 42 laila, mausiku 42. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, bidh wa 40 laila, sawa, masiku 40. Na ba'atha Allahu malakan, Mwenyezi Mungu hupeleka malaika, fasawwaraha, akaipa sura ile nutfa, wa khalaqa samaa, na ataweka maana ataumba usikivu wake, masikio, basaraha, na macho, wa jildaha, na ngozi, wa lahma, jildi ngozi, lahmi ngozi, wa idhamaha, na mifupa yake. Sawa. Wa fi kitabi Jami' al-Ulumi wal Hikam, na maelezo yaliyopo katika kitabu cha Jami' Al-Ulum wal Hikam cha Ibn Rajab Al-Hanbali ukurasa wa 42. Yeye anasema waqad rakhasa taifatu min alfuqahai, na kwa hakika wameruhusu kundi kubwa katika mafaqihi, mafuqahai, wanavyoni wakubwa wa fiqhi, lilmar'ati, kwa mwanamke, fi isqati ma fi batniha, katika kutoa kile ambacho kipo tumboni mwake, ma lam yunfakhu fihi, muda kuwa haijapuliziwa roho ndani yake. Wajaaluhu, na wakajalia kufanya hivyo, kal azli, ni kama kumwaga nje. Yani mtu mfano wake sasa na mtu alofanya jimai na mkewe, kisha wakati wa kutoka manii akamwaga nje. Kwa hiyo wanavyoni wakapimia hivyo kwamba kutoa ujauzito kabla ya kupuliziwa roho hukumu yake ni kama vile al-azli. Sawa. Na al-azli ilipatikana katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baadhi yani anasema taifatu min al-fuqahai wao wamepita hivyo, lakini hapa shekhe anasema wa huwa qaulun dhaifun, hii ni kauli dhaifu. Kwa sababu gani? Lianna aljanina, kwa sababu yule mtoto mdogo alikoko tumboni, waladu, ni mtoto ambaye inaqada, tayari ashapatika, anaqada, ashafungamanika. Sawa. Warubama tasawwara, na huenda akawa tayari ashapewa sura. Wa fil azli, lakini katika ya al-azli kumwaga nje, lam yujadu waladun bilkulliya, bado hajapatikana mtoto kiujumla. Wa innama tasababa ila mani inqadihi, na hakika si vingine hii al-azli husababisha katika kuzuia kufungamanika ama kupatikana mtoto. Waqad la yamtani, na wakati mwingine la yamtani, haizui bil azli, kwa ile al-azli, idha arada Allahu khalqahu, Mwenyezi Mungu atakapotaka uumbaji wake. Wa fi Ihya'i Ulumi Dini lilGhazali, na maelezo yalokuwemo katika kitabu cha Ihya Ulumi Din cha Imamu al-Ghazali mjeledi wa pili ukurasa wa 51, anasema walaisa hadha ay al-azl, na hii al-azli sio kal ijhadhi, sio kama ijhadhi. Ijhadhi ni kwa maana ile ile ya kutoa ujauzito. Ukisema ajhadhatil mar'a, kwa maana asqatat janinaha, ametoa ule ujauzito uliokuwa tumboni mwake. Kwa hiyo hii al-azlu sio kama ijhadhi na alwad. Alwadi kwa maana ya kuua, na ilipatikana katika zama za ujahilia. Hii ni adatun jahilia. Sawa, walikuwa katika ujahilia wakimzika mtoto wa kike kabla ya kufariki, yani yupo hai akizikwa. Ilikuwa ni ada ya ujahilia. Hii alwadu ni kuua. Kuua huko sampuli yake ni mtoto wa kike, yule binti yupo hai akawa anazikwa vile vile. Kwa hiyo hii alazlu sio kama ijhadhi, kutoa ujauzito na kuua. Lianna dhalika, kwa sababu ya kufanya hivyo, jinayatun, ni kosa, ala mawjudin hasil, juu ya kitu ambacho tayari kipo kishapatikana. Walujudu lahu maratib, na kule kupatikana kuna daraja, kuna levo. Sawa. Wa awwalu maratibil wujudi, na mwanzo wa daraja za kupatikana, antaka anutfa, ni kuwa manii kwanza, firahimi, katika tumbo la mama. Watakhtalitu, na inachanganyika ilo tone la manii, bima'il mar'ati, na maji ya mwanamke. Watastaidu liqabuli lhayati, na tastaidu kwa maana inakuwa tayari kwa ajili ya kupokea na kukubali uhai. Wa ifsadu dhalika, na kuharibu nidhamu hiyo ama na kuharibu jambo hilo, jinayatun, ni kosa. Fa in sarat nutfa, sawa, ikiwa itabadilika ile nutfa. Fa in sarat nutfa, ikiwa itabadilika lile tone la manii, faalaqa, likawa ni pande la damu, kanat aljinayatu afhash, lile kosa litakuwa ni kubwa ama litakuwa baya mno. Wa in nufikha fihi, na ikiwa itapuliziwa ndani yake arruhu, roho, wastawatil khalqa, na umbo likawa sawa sawa lishakamilika, izdadatil jinayatu tafahushan, lile kosa izdadatil jinaya litazidi lile jinai, lile kosa, tafahushan, uovu wake. Sawa. Wa muntaha tafahush, Na mwisho ama na upeo wa uovu fil jinayati, katika jinaya, katika kosa, hiya baada infisali hayyan, ni baada ya kupambanuka kuwa hai. Kwa hiyo ili kosa linatofautiana uzito wake. Mtu akitoa ujauzito katika hali fulani inakuwa namna kadhaa, ule ubaya wake unazidi zaidi ikiwa atapambanuka na atatoka kwamba akiwa hai, pale lile jinai litakuwa ni kubwa zaidi. Insha Allah tutasimama hapa na tutaendelea katika siku zijazo katika namba 4 hapo ukurasa huu wa 27. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.